Taka inawezekana kushindwa kulia bikwaki tena, unaweza jaribu tena, ongeza juhudi kuliko jana. Naitwa Achillian Mr. Burudan, One Man Army, Sukari da Firauni.
Kabisa.
Yeah.
Bwana, jamaa anaitwa Achillian. Achillian ametoka Burundi kwa sasa. Sasa kwa siku ya leo, Achillian, ningependa kidogo utuambie, utuelezee ulikuja Bukavu kufuata nini, kufanya nini, kisha baada ya hapo kutakuwa na maswali moja mbili tatu kutoka kwa wahariri ambao watakuwa wanauliza.
Nilikia Bukavu spécialement juu ni revaloriser culture na kudefendre nature yetu, kwa mnajua kushakuwa pollution ya nature na vingine ya mingi, na hiyo yote ni kucompte ya Badilika Youth Festival hii edition 2024.
Kabisa. Na inafanyika wapi, saa ngapi, itakuwaje?
Itaanza leo vendredi, tuko ku stade ya Isder, ba mingi wanajua. Itakuwa pia samedi na dimanche aussi.
Kabisa. Na hapa tunakuwa tunaenda kwa maswali sasa kwa wahariri.
Voilà, kama vile ndugu yetu Richard alisema, anaitwa Bienfeld Kitabi, mtangazaji kwenye Radio Maison Shalom Bukavu.
Yeah.
Alors Achillian, tunaona inakuwa tour ya pili déjà, unakuwa kama vile invité kwenye Badilika Youth Festival. Wewe kama vile artiste unaisikia namna gani? Na question yangu ya pili, nipenda kujua namna gani unakuwa ukijiandaa par rapport na prestation ya kwako hapa kwenye Badilika Youth Festival, na itakuwa siku gani yenye wewe utaprester kwa hiyo siku tatu yenye itafanyika hapa kwetu mjini Bukavu, précisément ku terrain ya ISDR Bukavu.
Nashukuru sana mkubwa Weldo, najisikia bien sana. Naona bro alinitambulisha kwamba natokea Burundi. Burundi ni sehemu ambapo napoishi kwa sasa, lakini mimi ni msanii wa Kivu, Mkongomani halisi. Ni furaha sana wakati unakubalika nyumbani. Banasemaka nabii ana heshima kwao, lakini ukiona c'est la deuxième fois nakia kubadilika Youth Festival. Ndeza shukuru batangazaji bote wa hapa walifanya kile liwezekanalo kutaja jina langu sababu haiwezekani. Na pia ni washukuru mashabiki wangu wote ambao walikuwa wanataka mimi nifike hapa. Kuhusu kujiandaa, lazima maandalizi yawe makubwa sababu ni challenge kubwa. Tasema ni festival ya mkubwa ambao nasema ni festival ya mkubwa mu Grand Lake ambao kutakuwa wasanii wakubwa hapa, wasanii wakubwa kutokea Burundi, mimi ambao natokea Kivu, Uvira. Ni kitu kikubwa sana. Mentalement mtu iko bien aussi, physiquement kila kitu kiko sawa kwa sababu kutakuwa wasanii wakubwa ambao ni lazima nionyeshe kitu gani ambacho nilileta kwa part ya Uvira au kwa part ya hapa Bukavu.
Voilà, kuna kwa question niliuliza namna gani unajisentir parce que nakuwa déjà deux fois successive Achillian anakuwa invité kwenye Badilika Youth Festival.
Ndio.
Vraiment wewe kama vile artiste unakuwa unajisentir namna gani?
Ni furaha sana. Nilisema kwamba nabii hana heshima kwao, lakini hiyo heshima nikianza kuipata hapa ambapo nilikulia ni kitu kikubwa zaidi. Huenda nitajibu hiyo tu question ya yenye sikujibia hapo ya kusema kwamba itakuwa wapi, itakuwa ku terrain ya Isdere na nitaprester samedi. Mais haimaanishi kwamba vendredi musikuye, dimanche musikuye, mukie nombre. Yote ambayo anafuata hii video ambayo anatusikiliza kwa sasa, please vendredi mfike, samedi Mr. Burudan nitaburudisha na dimanche mfike hapo muone kuna tofauti gani ambao uliletwa kwa wasanii ambao tuko hapa kwa lengo la kuleta tena thamani ya culture yetu.
Ya, na mimi nakuwa na swali kama vile Rich Rudrak amesema, nakuwa Bonheur mtangazaji pia kwenye TBT Talents Bukavu.
Asante bro.
Na mimi nakuwa nauliza, yani unaweza tuambia wewe kama vile msanii mchango wako gani ambao utakuwa unachangia kulingana na hali ya mazingira? Maana kuna kwa baadhi ya wasanii ambao labda usanii wao yani kufanya sex, yani maisha ambayo yanakuwa na influence mademu nini, lakini tuambie kama vile msanii utachangia kivipi hali ku ngambo ya kulinda mazingira?
Ndio. Ndio. Bon, ya kwanza ningelancer message, najua si tunakuwa parolier souvent. Déforestation inakuwaka iko na impact néfaste sana kwa climat yetu, pia kwa avenir ya Kongo ya kesho. Yoyote ambaye anakuwaka nakata miti aanze kusisitiza kwa sasa. Kila yoyote ambaye anakuwaka natupa madéchets mbali mbali na Bukavu, nisiwafiche. Bukavu inaweza kuwa vile ya pili yenye ko sale sana mkongo yote. Tukianza na capitale yetu, ni jua nini? Ni jua mentalité. Yoyote ambaye anafuata hii video, please, wakati unatupa sachet kitu ya plastiki, unakuwa unafanya Mazingira yawe mabaya, hatutapata mbolea na mbalimbali, na hivyo pia utafanya kwa watu wanajengaka kuna kwa mimomonyoko ya budongo. Ningewaomba please tulinde mazingira yetu kwa sababu hii ndio nyumbani na hatuna pengine zaidi ya hapa.
Labda mi kwa swali kama hivyo gisi kakaangu Rich alivyonitambulisha kwa jina, naitwa OG, mtangazaji kutoka Jambo FM. Labda kwa swali ambao nitakuwa nauliza kiupande yangu mimi kwako, labda mkataba gani ambao unakuwa uko nao kwenye Badilika Youth Festival baada ya kuperform kwenye awamu ya pili na leo tena awamu ya tatu, na je, tutegemee kweli awamu ya nne utakuwepo ama utakuwa unapungua nguvu ili mradi mwaka kesho tena watakubeba? Na unadhani kama silaha kubwa ni ipi ambayo inatuma kila awamu ya pili na ya tatu Badilika Youth Festival wanakuwa wanatafuta kwako?
Silaha kubwa ni kazi, ndugu yangu. Kila yeyote mwenye anaweza nisikia lazima nihitaji niwe karibu. Kuhusu hawamu yenye itafuata, mimi ni msanii ambaye nataka eshele yangu ikue ya kupanda isiwe ya kushuka. Mungu atasaidia kupitia mwe na kupitia kazi ambazo nazoziandaa huu mwaka ambao unakuja. Nitafanya kazi za mkubwa sana, sio tu na zingine mafestival tutaanza enda. Na maandalizi ni makubwa sana kama niendelea kusema hapo, batu waketu nombre parce que bila wao hakuna Badilika Festival.
Labda kwa swali lingine ya pili, kitu gani ambao uliwahi kuona kwa awamu ya pili ya Badilika Youth Festival ambao huwezi ukategemea labda kile kitu kilikuwezaga kukera kwenye awamu ya pili ambao utegemee kianze kwenye awamu ya tatu kivyako wewe?
Bon, edition ya pili ilikuwa ya mzuri, mais kuko comportement ilikuwa ya mubaya, ni ile batu wanakuwa nafikiria kwamba dernier jour njo finale. No. Kila jour ni finale parce que kila jour iko na artiste mkubwa mwenye ataprester. Iko sawa vile mimi ndaprester naweka wazi ndaprester samedi. Shabiki yangu haimaanishi kwamba vendredi siku au dimanche siku ye. Asa alors batu ya beke tusifikirie kwamba dimanche ndio kutakuwa prestation itakuwa magique. No, inawezekana msanii mbona namtegemea zaidi atakuwa samedi, gisi nisema atakuwa samedi au atakuwa vendredi. Hiyo kitu sikipendaka zaidi. Batu pia ningependa wafike mapema. Nionaka concert ilianza kama 6h, ni kitu kenye kinapaswa anza mapema kwa sababu kuko ma message za mingi tunapaswa zilancer mbali na kuburudisha tu, comme inaenda na tematiki ya kufungula fikra za watu wa sasa.
Naam, mimi swali yangu ilikuwa nitakuwa na swali mbili.
Yeah.
Swali ya kwanza nilikuwa napenda nijue, najua kama ushaishi Uvira, ushaishi pia Burundi, ushaishi pia Bukavu.
Ndio.
Ama niseme Bukavu, Uvira pia Burundi.
Ndio.
Sasa nipenda nijue festival za Burundi, za Uvira na za Bukavu, tofauti ni ipi?
Ndio. Yeah.
Swali ya kwanza.
Okay.
Swali ya pili, nilikuwa napenda pia nijue kuna nyimbo ambao wamefanya collab na wasanii wengi sana wakubwa, na kuna baadhi ya wasanii ambao walifanyaga nao collab ambao watakuwa kule.
Ndio.
Sijui kama zile nyimbo mtakuwa mnazichangia kwa pamoja wakati mtakuwa mnafanya performance pale, mtakuwa mnazichangia kwa pamoja ama kila mtu atapita kivyake tu?
Ndio. Ok, merci. Nikianza na question ya pili, heureusement na saluer présence ya légende Mfalme Jeffrey. Tutakuwa naye samedi, bado tuwafike pale, donc kutakuwa surprise. Najua Afande Police akikuwa pia samedi lazima tuimbe, mais Lucifer ilikuwa ni challenge ambayo nilikuwa nafanya kwa lengo la kuheshimisha ndugu zangu wa rap na pia nao waniheshimishe kwa sababu wana uwezo kunizidi. Na kuhusu question yenye ilikuwa ya kwanza hapo, Kivu kuko festivali za mkubwa kushinda Burundi. Ni hivyo tukisikia wasanii ya Burundi, siseme kama biko vanila, mais auko kwabo bankwaka biko na yo kusamini. Msanii akikuwa tu ni underground matavuma tu kidogo, anakuwa na makontra za kwenda Belgique, anafanya matournée Europe, ni tofauti na hapa kwetu. Kwanza Marshal na ndugu yangu Kabojo, félicitations kwa kuonesha hiyo njia msanii wa hapa encore anafanya humour aende Paris kufanya concert ni kitu kikubwa zaidi. Hapa kukivu kuko festivali za mkubwa sana kushinda Burundi, na bakronikera wa Burundi watatufuata wanaelewa hivyo. Hakuna festivali ya mkubwa kushinda Badilika, hakuna festivali ya mkubwa kushinda Festiras, Festival Amani na zingine zinakuwa hapo. Huko tunaonaka tu hiyo wina hiyo Burundi Primusic, si je me trompe pas, ya Primusic ni hiyo pekee na kwake kila mwaka. Ikaelewa na ni site festival pasi ya kwa diversité ya artiste ni yani ni wa pale pale tu. Sometimes takuwa ni Diamond ndo alitokea ni umoja tumeona hii yetu tunatoa Bukavu. Donc tunaangalia kwanza secteur yetu intérieur na tunapata umoja wa nje. Yeah.
Voilà, Achillian, message gani yenye unaweza lancer ku population ya Bukavu na ku organisateur ya Badilika Youth Festival?
Na washukuru kwa confiance ya pili Badilika Youth Festival. Nashukuru wa chroniqueur yote ya Bukavu.
Bamélomane bote basikose kusiku tatu zote, usinunue billet ya siku moya. Hiyo ndio mimi napenda. Ningependa vibe, tulikia kubadilisha fikra zetu, tufanye Bukavu ikuwe propre na pia ikuwe na verdure yenye iko sawa vile ya zamani. Alors tufike mapema, tupate vibe ambayo itatoka kwangu na kwengine wa artiste nawapenda.
Kuna kakitu ambayo ni sababu kidogo.
Yeah.
Sasa na watu wametuambia kama mpenzi wako ni wa Bukavu. Sijui kama atakuwepo pale, ni kashabiki pale.
Baby atakuwepo.
Atakuwepo.
Eh.
Ni wa Bukavu lakini.
Ah, naenda tena wapi? Wakati hapa ndo kuna wademu wa uzima.
Sasa unamwachaka Bukavu wewe unaishi Burundi.
Wewe kivipi unaishi Burundi, amebaki hapa?
Wewe unaishi Burundi kisha iko anaishi Bukavu.
Ya mambo ya mapenzi hayataki mambo ya mapenzi.
Nitawaambia baada ya show.
Asante.
Tena bien.
Okay.
Asante sana.